Dimba la uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga ni wagosi wa Wandima Coastal Union wakiwaalika maafande wa Ruvu Shooting kutoka pale Kibaha Mlandizi mkoani Pwani. Bila shaka ni mchezo mgumu tena kwa mara nyingine. Ramadhan Chombo akionekana hapo, lakini vile vile anaonekana Juma Saidi Nyoso akiwa mkuu wa waamuzi wa mchezo leo, pamoja na wachezaji wa wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga. Mwamuzi wa kati anaonekana Isaka Mwalili kutoka Dar es Salaam, Rashid Zongo mwamuzi mwambata nambari 1, na mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Omar Mdoe kutoka Tanga. Lakini bila kusahau match commissioner katika mchezo huo leo ni Obeid Joseph. Omar Mdoe ni fourth official, wakati line 2 ni Sharif Muhammad kutokea Iringa. Dimba la CCM Mkwakwani li tayari kwa ajili ya kukabili mchezo. Hiki ni kikosi cha wagosi wa Kaya, kama ilivyokuwa ada, hakina mabadiliko makubwa. Mabadiliko ni kwa mchezaji mmoja tu. Naam, hiki ni kikosi cha mafande wanaopapasa Ruvu Shooting. Juma Mgunda akiwa na benchi la ufundi. Huyu ni Charles Boniface Mkwasa Master. Leo ni mwalimu mbele ya mwanafunzi wake. Bila shaka tutakuwa na simulizi tamu kweli kweli, ambayo hadithi hii huwezi kuimaliza simulizi yake mpaka kutimu kwa dakika 90. Yumkini mwamuzi amejiridhisha. Naam, salamullahi alaika bimaratan ukhra. Karibu nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia. Dimba la CCM Mkwakwani li tayari kwa mbungi kali kabisa. Maji Mengi anang'ang'ana kule, bado anawatambuka watu hapa. Hamadi Maji Mengi nyunyiza Majalo tena ndani kule, unatoa utosi, unakwenda nje ya lango, na anasimama kwa umakini wa kutupwa Edward Charles Manyama. Hamid Isa Banka alikwenda akaekwa chini.
Mohamed Issa Banka alikuwa anajitahidi kuweza kuchukua mpira, lakini tukiangalia Saif
Isa Abushehe jaribu kumtambuka mtu, amefanikiwa. Abushehe weka ndani kule, namna gani hapa? Alipaswa kufanya nini Abushehe zaidi ya kile ambacho alikifanya? Ilionekana wenzake walikuwa katika nafasi nzuri mno. Mshangama.
aliweza kumhadaa vizuri mlinzi wa Ruvu Shooting, lakini ni maamuzi hafifu aliweza kuyachukua kwa kuweza kujaribu, lakini mpira ni kuwa out of goal ama ni off target.
Haya, Chombo piga mtudarizi hapa, Chombo! Oh! Kama utoto unawatawala sana
Utulivu umeweza kukosekana kwenye safu ya ushambuliaji wa Coastal Union.
na utulivu wanakosa.
Tukiangalia hili ni jaribio la nne wanaweza kulipata,
Kama anapiga hivi anakataa, ingiza mpira ndani tena kwa Abdul Suleiman Sop. Sopo kwenda nje ule mpira. Hawa ni wachezaji wa akiba pamoja na bench la Ruvu Shooting. Isa Abushehe. Isa, mpira hujajaa sawa sawa mguuni ule.
na yote yanayotakiwa ni utulivu ndani ya eneo la ushambuliaji.
Wanaondoka tena, William Patrick anyunyize Majalo ama la. Ameanyunyiza Majalo ndani kule. Fuluzulu Maganga anaandika bao la kutangulia kwa mafande wa Ruvu Shooting Stars. Ule mpapaso unaendelea. Fuluzulu Maganga imemchukua takriban dakika 20. Anaonekana msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire wakienda kuyaruka na kuyasakata mayenu hapa. Ilikuwa ni cross nzuri mno ya William Patrick Maganga. What a chance! A man in the space, a ball in the space, the ball on the net. Umekaa mahali kwake, 1-0.
Kwa engo yoyote unaweza kuliona hili goli. Ni kazi nzuri iliyofanywa na Patrick, jinsi alivyoweza kuinyunyuza ile cross, na si chingine alichokifanya Fully Maganga ni sifa striker, ni one touch na ni goli. Juma Nyoso, na Juma Nyoso ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazoefu kwenye ligi hii ya Tanzania Bara.
Mpira mrefu ule sasa, Abdurrahman Musa ataukuta namo, ameukuta, ingiza ndani, lakini kipenga cha mwamuzi tayari kimesikika. Naam, kwa mbali namuona mzee Shedafa Jeingata akiwa na Mama Mariam Shedafa Jeingata, miongoni mwa wafanyakazi wa Azam TV ambao wapo hapa mkoani Tanga. Wazazi wake wanaonekana jukwani wakifuatilia mpira. Hii ndio lile tukio ambalo alikwenda akaucheza ule mpira Abdurrahman Musa na Hans Masudi Msonga, bila shaka yeye kucheza, lakini vile vile alicheza Siluing Lupopo. Nafasi hiyo Wanajichanganya wenyewe tena. Hamadi Maji Mengi anakwenda kucheza ule mpira, anautoa nje. Suva cheza mlinda mlango, alikunjuka James Msuva.
Kumepelekea hilo, lakini ukianza kuangalia
Unaona kulikuwa kuna ule mpira kama ulienda kucheza katika mkono. Naam, Francis Mustafa wakati kona inapigwa ile, napata ukakasi kama mkono ulihusika kuugusa ule mpira. William Patrick, tamu ile nimeipenda, anampindua tena mtu hapa. William Patrick anaondoka, mpigaji wa cross katika goli ambalo wamefunga, anautenga mpira nyuma huku sasa Abdurrahman Musa amenyunyiza majalo ndani kauzuri mno. Pascal Kitenge bado
kwenye mchezo
wanaondoka tena. Zuberi Dabi, kiungo wa shoka, atambaliza mpira, pasi moja makini mno, pasi matata kweli kweli, pasi shawishi, weka ndani kule, wanababatiza uzuri kweli kweli. Pascal Kitenge, nimekuambia huyu ni mlinzi wa shoka, ni mlinzi wa shoka dume kweli kweli. Pascal Kitenge, angalia alichokifanya.
ulikuwa ni mkimbio madhubuti aliyokuwa anaufanya Abdurrahman, lakini umakini wa Pascal Kitenge umeweza kufanya interception hii kutokuweza kuzaa matunda.
Cheza na Hassan Kibailo, maji mengi, cheza uzuri Francis Mustafa. Ali amemuona kule, nafasi hiyo, tuliza uzuri ile, weka ndani kule. Chombo Ramadhan wanajibu mapigo vijana wa Coastal Union ya Tanga, wanasema mambo yatakwenda kama yalivyokuwa yamepangwa. Ulikuwa mpira mchungulio ambao waliamini pengine alikuwa katika eneo la kuotea. Rashid Mohamed Chombo alichokifanya ni kuhakiki mpira ule anaupiga, mlinda mlango akawa amesimama pale pale near post, mpira unajaa kwenye kimia. 1-1.
Ni miguso miwili tu takatifu unaweza kusema aliyoifanya Chombo ndio imekuwa mizuri, kwa sababu ukiangalia ameweza kutumia faida ya urefu wake.
Abdurrahman Musa anamkunja mtu ndani ya kisanduku. Musa atafanyaje? Eka kwa banka, lakini alichokifanya ni tofauti kabisa na mipango yake. Alitengewa ule mpira kwa uzuri, na unaona wanafunga wao kwenye benchi huku na wanalalamika mno. Na kipyenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ishaka Mwalile ambaye ndio Pilato akitokea kule Dar es Salaam, na utaona mambo ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo. Hii ndiyo ilikuwa nafasi ama miongoni mwa nafasi ambazo wamezitengeneza wagosi wa Kaya. Kwa hiyo mpira wakati unapigwa alikuwa ni onside ama la, wachambuzi wetu wana kazi ya kutujuza hilo. Wakati anakwenda kufunga Rashid Mohamed Chambo, ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukaona kama alikuwa kwenye eneo la kuotea. Mlinda mlango alisimama pale pale mithili ya mtu aliyepigiliwa na misumari, mpira ukawekwa ile katika mwamuzi wakati anaonekana hapo Ishaka Mwalile kutokea Dar es Salaam. Muda wote kutoka sasa anakwenda kupuliza kipenga kuashiria kuianza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha pili. Naam, safari inaanza kwa kipenga cha Pilato katikati ambaye anakwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Mpira huo wa ikabu, Abdurrahman nyunyiza ndani kule, mpira umenawiwa ule. Kabla ya kufungwa kuna madhambi yaliyotendeka, lakini ilikuwa tayari Renatus Kisase alikwenda kumsalimu. Naam, Fuluzulu Maganga
Cutting safi iliyoweza kupigwa na Abdurrahmani, lakini jinsi ya umaliziaji ni Fulzul Maganga aliweza kuunawa ule mpira ndani ya boksi la Coastal Union.
Abdurrahman yule alikuwa ni Edward Charles, tenga mpira uzuri kwa Msuva kwenda nje.
James Msuva aliweza kujaribu kuweza kupiga shuti lakini lisokuwa na macho na mwisho wa siku kwenda kudondokea kwenye off target.
Ama kiazi cha moto zinagongwa 1-2 zile. Eneo zuri sana hili kwa wagosi wa Kaya kama watautumia vyema mpira huu. Francis Mustafa ingiza ndani kule, ameuchonganisha lakini anakwenda kucheza uzuri Abdullah Rashid.
Ukiangalia jinsi wanavyocheza sasa hivi Ruvu Shooting, unaona kabisa wameweza kuegemea kwenye mfumo wa 4-3-3 ambapo unapelekea Fully Maganga kushuka chini kwenda kutafuta mipira.
Mwamuzi anamshinda Simile na anakwenda kutoa kadi ya njano kwa mlinzi wakati wa Ruvu Shooting kwa madhambi ambayo amekwenda kuyafanya. Yule ni Renatus Kisase ambaye anaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mwamuzi, mlinzi wakati wa Coastal Union na mlinzi wa zamani wa DSMP Pascal Kitenge, leo anacheza jihadi mno.
Ilikuwa ni papatu papatu ile ambapo Francis Kitenge, unaona Francis Mustafa alikuwa ameenda kujiami, lakini mchezo ulikuwa si wa kiungwana
Fuluzulu Maganga yule zamani akiichezea Mgambo Shooting. Naam, huu ndio ule udambwi udambwi, alikwenda akagaragazwa akachachawizwa vya kutosha mno, lakini Edward Charles Manyama wa kuitwa Edo naye akayafanya aliyoyafanya. Fuluzulu Maganga akakutana na mlinzi wa shoka, naam, Juma Saidi Nyoso akionyesha ukongwe na yeye. Haya, kauzuri kweli kweli, ameuparamia mpira ule. Hamad Rajabu Maji Mengi anajaribu kuwatuliza, pasi matata mno, weka ndani kule, ule mpira wa mabatizo unakwenda nje, unakuwa ni kona. Oh, maisabu kweli kweli yale.
kwa Coastal Union.
Kona hiyo tu anaitazama nini? 1 2 3, nyunyiza mpira wa kona ndani kule. Oh! Kona moja matata sana, kona moja tamu kweli kweli, kona fulani hivi pilau pilau hivi, ama unaweza ukasema iftari moja matata mno, imekwenda kuzama kwenye kimia yenyewe. Super sub akipiga kona maridadi kweli kweli. Ayoub Masoud Abdallah alikwenda akaikevu kona ile, inamshinda mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah. Angefanya nini mlinda mlango? Anaishia kuning'inia tu. Mateso, mateso kweli kweli, nayo ni mateso bila chuki. 2-1.
Ayoub Masoud, Ayoub Masoud, hauna la kuweza kusema au kumtaja kwa neno jingine, bali ni super sub. Alienda kuchukua nafasi ya Hansi na sasa dakika 63 anaisaidia Coastal Union kwa kona iliyoenda moja kwa moja mpaka kwenye goli la Ruvu Shooting na kuweza kuisaidia Coastal Union kuongoza kwa goli la pili.
Ni wachezaji wachache mno wanaweza kupiga kona ikajaa moja kwa moja. Alifanya hivyo Shiza Ramadhan Kichuya, akaandikwa sana kweli kweli, akatajwa sana akifunga kwenye mechi zile za watani wa jadi. Leo anaifanya tena hapa kwa wagosi wa Kaya. Ayoub Masoud. Wanaondoka tena vijana wa Coastal Union. Haya, ingiza ndani kule, ka uzuri, weka mkwaju ule unakwenda nje, unakatika. Oh, angetulia pengine hadithi ingebadilika.
Pasi safi iliyotoka kwa Isa Bushehe ni inaenda kupelekea kutokuwepo na mawasiliano kati ya Ayoub Masoud pamoja na Francis Mustafa na kufanya ule mpira kwenda nje kabisa. Ni mabadiliko yanatokea sasa.
Naam, naona mabadiliko yanafanyika. Mudathir anaingia ndani. Nitakwambia punde aliyekwenda nje ni nani. Hivi imemkuta Hamad Rajabu Maji Mengi. Hamad Rajab anamtikisa mtu, Maji Mengi kwenda nje ule mpira.
Aliweza kuwa na support kubwa sana kutokana na uwepo wa wenzake, alikuwepo Mudathir ndani ya 18, lakini dribbling tam, lakini jinsi alivyoweza kushoot,
William bado hajamua. Jaza mpira juu kule, nafasi yo, cheza uzuri tena, anauondosha Pascal Kitenge kutoka huduma ya kwanza. Kipemba anakwenda kucheza mpira kuondosha katika eneo lao la hatari. Mohamed Isa Banka kwenye mipango na matengenezo yale. Kauzuri Abdurrahman Musa, 1 2 3, Musa kwenda nje ule mpira. Bila shaka unajiweka sawa sawa na kwenda kuangalia kona hiyo, miongoni mwa kona mujarabu kweli kweli.
tunaweza tukasema kwamba mpigaji alikuwa na aim ama ni nia kupiga posti ya mwisho, lakini ni timing mbovu ambayo ilifanywa na goalkeeper wa Ruvu Shooting kimeweza kupelekea makosa ya kusaidia Coastal Union kuongoza kwa goli la pili ndani ya mchezo huu.
Na utaona huu ndio mpira mrefu ambao ulipigwa ukamkuta mfungaji wa bao, bali andikia Coastal Union bao la pili. Pasi matata mno kutoka kwa Kiranja manahodha Akautia kwenye pakacha ule mpira ukakaa kwa uzuri kweli kweli, akiutanguliza kisha akakunguta. Mlinda mlango akawa amesimama pale pale, hakuamini pengine. Wagosi wa Kaya na wenyewe pia wanafanya mabadiliko mengine. Francis Mustafa anakwenda nje, mchezaji wa kimataifa wa Burundi aliyepata kucheza under 17, under 15, under 20, under 23 kabla ya kujiunga na Wagosi wa Kaya alikuwa kule Gor Mahia. 2018 alimaliza akiwa na magoli 12, lakini bado anaonekana kuwa kwenye ukame wa kutupwa. Cheza na Fuluzulu Maganga, anaweka mpira upande wa pili kwa Edward Charles Manyama. William Patrick weka ndani kule, oh! Sentimita chache sana, pengine tungehesabu mabao.
Ni mawasiliano, ukosefu wa mawasiliano kati ya Edward Manyama kumeweza kupelekea kukosa goli la kusawazisha kwa Ruvu Shooting.
Fuluzulu Maganga alikuwa kwenye eneo zuri zaidi, pengine angeugusa ule mpira ama wangewasiliana vizuri. Masud nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, anaucheza uzuri tena mlinzi yule, lakini bado namna gani Mudathir Abdullah
Maamuzi ya Mudathir ya kuweza kuwa maamuzi sahihi, jinsi ambavyo hakuweza kutumia makosa ya mlinzi wa Ruvu Shooting ambapo alijaribu kutaka kupiga tena kichwa cha haraka.
angetuliza ule mpira, pengine angefanya mipango, lakini alionekana alitaka kufunga yeye mwenyewe. Laiti angetuliza mpira akajenga shambulizi kwa mwenzake, tungezungumza mengine. Ayoub Masoud Abdallah yuko chini. William ingiza ndani kule, nje, umekwenda nje ule mpira.
Cross nzuri sana iliyoweza kutengenezwa na William Patrick, lakini jinsi ambavyo umaliziaji ama ile tight marking aliweza kupata
Chezo ule mpira bado uko ndani ya dimba. Nyunyiza Majalo ndani kule na unyaka mlinda mlango. Ile mipira ya kumtakia sifa mlinda mlango.
ilikuwa ni cross nzuri, lakini ukosefu wa mshambuliaji ndani ya eneo la 18 kumeweza kumpelekea Abubakar kudaka mpira kwa madaha ya aina yote.
Nyoso chopo ule mpira juu juu kule, lakini tayari ameshajenga kibanda. Frankie Kobela
Frankie Kobela bado hajaweza kutumia nafasi anaweza kuzipata vizuri
anakwenda kucheza ule mpira juu juu huku. Nafasi hiyo wanajiweka uzuri walinzi na amekwenda kucheza kwa faida ya timu. Renatus Kisase. Mabadiliko mengine naona yanakwenda kufanyika kwa upande wa Ruvu Shooting. Amenyanyuliwa kuna akichukua nafasi ya Abdurrahman Musa. Hapa ni sawa na ile kukanyagwa na nyoka. Weka kona ya pili ndani kule, cheza mlinda mlango. Mawe. Allah. Ilikuwa inakwenda tena ile kuzama kwenye kamba. Akaupaka mafuta mlinda mlango.
kwa ajizi haraka haraka kwamba kilichotokea ni kingetokea tena.
Haya. Haya. Maji mengi, cheza mlinda mlango tena. Oh! Mashambulizi ambayo anayafanya Wagosi wa Kaya, unasema kitaalam ndio ile zero distance, hapa na hapa.
Ni jinsi ambavyo ukiona matukio ya Coastal Union wanachofanya ni ya kujirudia, na hayo ni makosa ambayo yanatokana na udhaifu wa beki wa Ruvu Shooting kutokuwa wazuri kwenye mipira ya juu.
Huyu ni Shaban Msala kama anaenda hivi, piga pasi kwa Mohamed Isa Banka, wanagongeana kwa uzuri, amemtangulizia Frankie Kobela. Mwamuzi anasemaje? Nyanyuka na mpira ucheze. Amenyanyuka tena Mohamed Isa, cheza uzuri huku kwa William Patrick. Nyinyiza Majalo ndani kwa uzuri, Kitenge anaucheza Ali Salum Ali kwenda kuondosha ule mpira. Miongoni mwa viungo wakabaji wazuri mno Ali Salum Ali.
Tunaweza tukasema kwamba ni compact nzuri inaweza kufanyika, na hii ni moja ya skills ambayo aliweza kufanya Kobela, lakini alikuwa analazimisha iwe penalty.
Alidanganya, alikuwa anadanganya dhahiri. Imegongwa tena mtambarizo, Msala Shabani ingiza ndani ule, cheza uzuri mlinda mlango hapa. Maelewano mazuri mno.
Mlinda mlango aliyetoka kwenda kuhakiki mashambulizi yale.
Ni kujiamini. Jinsi angalia mpira ulivyoweza kupigwa na Shabani Msala kuweza kuwa ni pinpoint, lakini Abubakar Abbas aliweza kujitoa mwenyewe moja kwa moja kwenda kuzuia ule mpira ndani ya mikono yake.
Penda namna Kipemba Ali Salum Kipemba. Dakika 90 on scoreboard. Dakika 3 zinaongezwa. Mudathir anapata kadi ya njano. Cheza mpira mrefu juu kule, weka ndani kule, kauzuri mno. Mlinda mlango, wajiangalie sana, wajiangalie kweli kweli.
Ulikuwa ni mpira mzuri sana ambao uliweza kuchomekwa nyuma ya ukuta wa Coastal Union, lakini ni maji mengi yule aliweza kufanya kumharas yule mshambuliaji wa Ruvu Shooting na kutoweza kuzaa bao.
Chambo, Mohamed Chambo Rashid. Haya, Chambo huyo anaondoka, alikuwa anawatambuka watu hapa. Chambo, Chambo kama Chambo, kwenda kukumbana na kadhia kule, anajirejesha dimbani.
Ya janja janja mchezaji.
Ile ni janja janja, unaleta janja janja we, janja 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 janja. Alikuwa anawatambuka watu hapa, anawachambua mithili ya karanga, mafande wanaopapasa. Amesogea tena, weka ndani kule, weka mkwaju ule, anabatiza tena, kauzuri unamlinda mlango ambaye amekumbana na kadhia ile. Utampenda mwamuzi namna ambavyo yuko haraka kufanya maamuzi
Ni pasi nzuri sana Ikobela aliweza kuitengeneza, lakini mwisho wa siku Fully Maganga ameweza kushindwa kutumia nafasi kwa kutokuwa na utulivu.
dhidi ya Biashara United ya Mara, wakipiga bao 1-0, na utaona hii ndiyo kadhia ambayo imemkuta mlinda mlango kwenye mpira wa kuwaniwa waniwa ule, baada ya kazi ambayo ilifanywa na nahodha msaidizi. Naam, marhaba. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa mchezo wa leo. Wagosi wa Kaya wakiwa wanakutana tena na Ruvu Shooting, wanapata alama 3 katika ardhi ya Mkwakwani. Makocha marafiki, mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani. Leo Juma Mgunda ameweza kushinda mtihani kwa maana ya kupata ushindi wa magoli 2-1. Ali Salum Ali akiwa na mwamuzi, wakibadilishana mawazo. Mashabiki wachache ambao wamejitokeza na wenyewe pia wanaanza kuondoka, wale wa Kwedi Tiribe, Kwedi Kwazu, Kwedi Amba, Kwedi Boma, Kabuku Kabuku na maeneo ya kule Maramba Maramba wanaondoka, wanabakia wale wa barabara ya 12, barabara ya 3, Majani Mapana na wale wa maeneo ya kwa minchi kwa minchi hivi.
Na imepita miaka mitatu au misimu mitatu, Coastal Union leo ndo anaweza anapata ushindi.
Takwimu za mchezo leo, utaona magoli 2 kwa Coastal Union, 1 kwa Ruvu Shooting. Na utaona pia mashuti yaliyolenga lango yalikuwa ni 4 kwa Coastal, 3 kwa Ruvu Shooting, yasiyolenga lango ni 9 kwa 5. Kona zilikuwa 4 kwa 4 pia kwa Ruvu Shooting. Foul 20 kwa 18. Full time katika dimba la uwanja wa CCM Mkwakwani.